Fupi.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alqail fi muhkami kitabihi alaziz alhakim. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Wa sallallahu wa sallam ala man qila lahu walal akhiratu khairun laka min al-ula. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah wa ya ayyuhal mu'minuna al-kiram, usikum wa nafsi al-mudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, wal 'asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa 'amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika tunamswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mapema kabisa nachukua nafasi hii kuwahusieni ndugu zangu kama ninavyojihusia mimi binafsi katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana katika kumcha Mwenyezi Mungu. Tuhakikishe tunatumia kila alichotupa Mola wetu, ikiwa ni pumzi, afya njema, ilmu, hata riziki na vipato vyetu, vyote hivyo tuvifanye kuwa ni njia, lakini ni daraja ya kutufikishia sisi katika nafasi ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuyafanyeni hayo hali ya kuwa tukijua hakuna kitakacho tusaidia na kutupa ufumbuzi katika maisha yetu na salama si hapa ulimwenguni wala tukirudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala huko akhera, hakuna zaidi ya takwa zetu. Tumcheni sana Mwenyezi Mungu huku tukizidisha dua na maombi kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie kwa nguvu zake tuwe ni miongoni mwa waja na viumbe wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, baada ya wasia huo, wasia bora, wasia wenye thamani, wasia usiopita wakati wowote, ni wasia wenye kudumu. Niseme tu tumekutana katika Ijumaa ya pili ya mwezi wa sita kwa mujibu wa kalenda ya Hijiria, lakini ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa 12 kwa mujibu wa kalenda ya miladia. Tuko mfungo 9, sawasawa ni mwezi wa sita kwa kalenda ya Hijiria, lakini tupo Disemba, leo ni tarehe 30 kwa mujibu wa kalenda ya miladia 2022. Nimeanza hivyo niwakumbushe maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanayopatikana katika Qur'ani, nayo ni sura nzima yenye aya zake tatu tu, kama walivyosema wenye kusema ambao ni wanachuoni waliopita kabla yetu, wenye maarifa na ilmu nyingi, walisema lau sio sura hiyo basi ingetosha kushushwa hiyo peke yake, Qur'ani nzima isingekuwa na haja tena. Laiti ingeshushwa sura hiyo ninayotaka kuisoma peke yake moja tu, ingetosha na kukamilisha madhumuni yaliyokusudiwa katika Qur'ani yenye juzu 30 sawa na sura 114. Nayo sio sura nyingine, ni sura tunaijua kila siku. Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bil haqqi watawasau bisabr. Sidhani kuna yoyote aliyokuwa mbele yangu hapa haijui sura hii, Suratul Asr. Mwenyezi Mungu anasema katika sura hii ambayo Imamu Shafi'i rahimahullah na wengine wengi waliopita katika nafasi yao wamesema ingeshuka hii peke yake ingetosha. Nayo ni yale maneno ya Allah aliposema, na apa kwa nyakati zote, na apa kwa kila sekunde, na apa kwa kila dakika, na apa kwa kila saa, na apa kwa kila siku, na apa kwa kila wiki, lakini na apa kwa kila mwezi, kadhalika na apa kwa kila mwaka. Kiapo changu Mwenyezi Mungu anasema innal insana lafi khusri, hakika wanadamu wote ambao ni mimi na wewe unaonisikiliza tumo katika hasara kubwa. Innal insana lafi khusri, hakika wanadamu mpo katika hasara kubwa sana. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale tu wamemuamini Mwenyezi Mungu wakawa na imani ya kweli, lakini pia hawakutosheka na imani zao peke yake, waamilu salihat, na wakaishi ilhali wanafanya mambo mema. Kwa maana hiyo wanayakataa na kuyaepuka mambo mabaya. Illa alladhina amanu wa amilu salihat.
Lakini muda wote watawasau bilhaqi, ikawa vinywa vyao vinafanya kazi kuhusiana juu ya haki, watawasau bisabri, na ikawa wanahusiana juu ya kusubiri kutokana na hali ya ulimwengu namna ilivyo. Mwenyezi Mungu nasi atujalie katika hao, tuwe ni watu ambao kwamba tunamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tuwe watu ambao kwamba wakati wote tunafanya matendo mema na kuyaepuka mabaya, na maisha yetu yagubikwe na mambo mawili, muda wote tuhusiane juu ya haki, kadhalika tuhusiane juu ya kusubiri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum thaniya bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, namshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika tunamswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, nachukua nafasi hii vile vile kuwahusieni kwa mara nyingine juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ninavyojihusia mimi binafsi. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu. Huu ni wasia ambao kwamba unatakiwa wakati wote tuwe nao, na ndiyo miongoni mwa nyasia zinazokamilisha na kufikisha maana halisi ya watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Ndugu zanguni, nimeanza kwa Suratul Asri katika hutuba yangu ya kwanza, sura ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitanguliza kwa kiapo chake kitukufu juu ya kuapia muda. Mwenyezi Mungu ameapia muda, wal asr, na apa kwa nyakati zote, wal asri, na apa kwa wakati wote. Ndugu zangu, wanachuoni wamesema sura hii ingetosha na ikaja ulimwenguni na tusingekuwa na haja ya sura nyingine kwa mambo mengi, lakini kubwa hili la wal asr, na apa kwa wakati. Maisha yetu ndugu zanguni ni muda. Hakuna maisha isipokuwa ni wakati. Na kama nilivyosema katika hutuba ya kwanza, Ijumaa yetu hii ukitizama kalenda ya Hijiria, kalenda ya Kiislamu, ni Ijumaa ya pili katika mwezi wa sita kwa mujibu wa kalenda hiyo. Lakini Ijumaa ya mwisho kabisa katika mwaka wa miladia 2022. Muda wetu umepita sana hapa. Tuna miezi 6 kule, lakini tuna miezi 12. Cha kujiuliza, kiapo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio hicho, maana yake anataka kila mmoja miongoni mwetu ajiulize, ana nini mkononi? Siku hizi zimemsaidia nini? Miezi 6 ile na miezi 12 hii zimekusaidia nini katika dunia yako? Umezitumiaje katika mipango na malengo yako ya kidunia? Lakini umezitumiaje katika mipango na malengo yako ya kiakhera? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi maarufu mashuhuri tunaisema mara kwa mara, na sikosei hata wiki iliyopita tuliisema, na kwa vile mwanadamu anatakiwa wakati wote akumbushwe, nichukue nafasi hii kuirudia tena. Tumsikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi: akhsaru nnasi safqa, mtu aliyopata hasara sana, hasara kubwa kabisa. Mara nyingi watu wakizungumziwa habari za hasara, mipango yao ipo katika biashara tu. Alikuwa na matarajio ya kuuza nazi 50, ili apate 200,000. Sasa ameuza nazi 50 kapata 10,000. Huyu ndio tunasema amepata hasara. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenye hasara ni yule mtu ambaye Mtume anasema akhlaqa yadayhi fi amalihi, amejiingiza katika kutafuta malengo yake, katika matarajio yake, lakini walam tusaiduhu alayamu ala umniyatihi, masiku kwa mujibu wa kalenda yoyote anayoitegemea, ima ya Kiislamu au hii tunayokwenda nayo ya miladia tunayopangia mishahara yetu, masiku hayo hayakumsaidia katika kupata malengo yake. Huyo ndiyo mtu aliyopata hasara. Akatoka hapa duniani, anasema wa kharaja minad dunya bighairi zadin, muda wake duniani ukaisha na hakupata chochote. Waqadima ala Allahi bighairi hujja, na ikawa amefika kwa Mwenyezi Mungu pasi na utetezi. Akiulizwa, ehe, tumekupa miaka kadhaa, hebu tuambie umeitumiaje katika dunia yako na akhira yako? Ikawa mdomo wake unambambamba, hana cha kujibu. Wakadima ila Allahi bighairi hujja. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Hutuba yangu ni fupi sana. Tujiulize, mwaka 2022 umekwisha, huo mwingine ndo tuna miezi 6. Tuna kitu gani mkononi katika dunia yetu na katika akhira yetu? Dunia tukiuliza tumepata nini ndani ya miezi 6 ile, tuna nini? Lakini leo tuna miezi 12, tuna nini? Na akhira yetu kadhalika, ndani ya miezi 6 ile kuna kitu gani? Na tukirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuna kitu gani? Haya ndiyo mipango, au hii ndiyo mipango aliyosema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, inayomuainisha na kumweka wazi baina ya mwenye akili na asiokuwa na akili. Ni mambo hayo tu, kuwa anajipigia hesabu dunia yake, lakini kadhalika anajipigia hesabu na akhira yake. Mwenye akili, Mtume anasema alkayisu man dana nafsahu, mwenye akili ni yule siku zote anajihesabu dunia yake kapata nini, akhira yake kapata nini. Man dana nafsahu, lakini waamila lima ba'da almaut, na akaweka nguvu zaidi, akapa kipaumbele yale yatakayomsaidia baada ya kufa kwake, pale akifufuliwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tutumie siku zetu vizuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuapia katika wal asri, basi tuhakikishe hizi siku zinatusaidia katika kutufikishia malengo yetu duniani na akhira yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwisho kabisa wa hutuba yake, mwisho kabisa kama alivyopokewa na Ukba ibn Amir, hutuba ya mwisho ya membar kama hivi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baada ya hapo hakuonekana tena akihutubia mpaka alipofariki. Alikuja na hadithi ndefu sana, lakini mimi naisema huku mwisho mwisho kwa sababu itajazia maudhui yetu. Alisema, wa inni wallahi ma akhafu alaikum an tushriku ba'di walakinni akhafu alaikum ad-dunya an tanafasu fiha fatahliku kama halaka alladhina min qablikum. As-salah, as-salah. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliisema juu ya membari yake Madina ya mwisho. Baada ya hapo hakuhutubia tena mpaka akafa. Na mimi nafunga mwaka huu katika hutuba hii. Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu tuendelee kuhutubia, isiwe tena na sisi tumesema hadithi hiyo Mwenyezi Mungu akazichukua roho zetu, lakini mwaka huu na mimi nafunga na hadithi hiyo. Wa inni, Mtume anasema mimi la akhafu alaikum an tushriku ba'di, woga wangu si kwamba mtakuja kumshirikisha Mwenyezi Mungu baada ya hapo. Mtume hakuwa na hofu ya watu kuwa mushirikina, hakuwa na hofu hiyo, kutokana na namna alivyofanya vizuri mafundisho yake. Anasema nakufa baada ya hotuba hii hamtoniona tena, lakini sina hofu eti baada ya hapa nyewe mtakuwa mushirikina. Hapana, lakini woga wangu, Mtume anasema akhafu alaikumud dunia, naogopa juu yenu dunia hii, naiogopa sana kweli. Kwa nini? Antanafasu fiha, Mungu atakupeni, atakuleteni duniani hapa pia katika kutafuta dunia tu, na mtasahau akhera yenu. Akasema as-sala, as-sala. Allah Allah, jamani, nawahusia kuswali, kuswali. As-sala ndo neno lake Mtume, kuswali, as-sala, swalini. Kuna watu hapa na hakika kuswali wao ni Ijumaa mpaka Ijumaa, sio jambo zuri, sio jambo la sawa sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda mbinguni kutuletea swala na akawa anatutaka tuswali ndani ya masaa 24 vipindi vitano. Ukijalia kila kipindi tunaswali dakika 15 sawa sawa na dakika 75, ni saa moja na robo au saa moja na nusu. Lakini masaa mengine yote yaliyobaki ndani ya masaa 24 haya Mwenyezi Mungu anakuachia utafute hela, utafute watoto, utafute cheo, utafute madaraka, utafute vya kutafuta, muda wote anakuachia. Yeye anataka dakika 75 tu katika kumsujudia. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuyapokea maneno hayo na tuwe ni wenye kuyaweka katika nyoyo zetu, lakini tuyatie katika matumizi yetu ya kila siku. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam minhum sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid dini wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa shahadatan 'inda al mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa 'afwan 'inda al hisabi wa amanan min al 'adhabi wa nasiban min al jannah warzuqna an-nadhara ila wajhikal karim bi rahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimus salah.